Mashariki popote pale ulipo, karibu ndani ya EATV Together. Tunawakilisha televisheni yako adhimu kabisa ambayo inakuletea vipindi bomba kila siku. Mnapata uzuri. Hii ni Dadaz kwa Hewa, inakujia wewe Jumatatu mpaka Ijumaa, na leo ni Alhamis tulivu kabisa, huwa tunaita Relationship Thursday. Ni siku ya kimahusiano zaidi. Bila shaka utakuwa umeamka salama, una nguvu, afya tele na unaendelea kupumua bila ushuru. Kama unaitazama Dadaz kupitia ofisini kwako kwenye simu yako ya mkononi, ama kama unaitazama Dadaz ukiwa dukani kwako, kama una duka la nguo, duka la vyakula, lakini kuna TV yako moja pale pambe, unaitazama Dadaz kwa Hewa. Asante sana kwa kufanya hivyo, tunakupenda sana. Mimi naitwa Mwone Binti Othman na siko peke yangu humu ndani, kama kawaida niko na ndugu zangu, namzungumzia nani vile, anaitwa Najma Pontobi hapa, niko naye pembeni hapa, ubavu wangu wa kushoto kama vile Adam na Hawa.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Lakini pia nikija kule mwisho niko na ndugu wangu Pambe, anajiita dada wa taifa, lakini kwa jina ambalo alipewa na wazazi wake anaitwa
Hoi.
Jamani.
Maimuna au mwite Mai Kidoti kwa jina la kutafutia ugali.
Mbali mbali on to Agnes Sofia.
Hiyo Maimuna naona leo umeamua kunibatiza ndugu yangu.
Mambo zenu
Safi.
Yeah, fresh kabisa.
wazima,
Nina
Wazima.
zatoka jana
furaha leo ndugu yangu, nina furaha.
Nzuri.
umekuta hela
Mkuta hela wapi? Nina furaha leo, baba yangu yuko nyumbani ananiangalia.
mzee Mtobi
Wacha we.
Mzee Mtobi mwenzangu sasa alikuwa anaumwa. Amesimama Mzee Mtobi anatembea kaja nyumbani jana.
We jamani,
Surprise, wote tumebaki eh? Eh, sasa hivi ndo nimekabla ya show hapa nimepiga simu nyumbani.
ndio
Naomba mweke East Africa, baba yangu anaangalia kwa sasa hivi najua Mzee Mtobi ananiangalia hapa live kabisa kupitia East Africa TV.
Basi kichwa kikubwa.
Lazima bichwa ile kubwa.
Basi mwamkie baba mbake baba lazima.
Shikamoo daddy, I love you.
Jana ilikuwaje siku yako tu baada ya show?
Ah, ilikuwa fresh tu, nashukuru Mungu mambo yalienda vizuri. Ilikuwa poa, poa kabisa yani.
Jana mimi nilikuwa maeneo ya Kono Mbagala.
We.
Mzakiem pale. Kuna
Usianze kwa sasa tutakuwa tunajua.
Hata mimi sikuwepo Mbagala.
Zakiem pale kuna event ilikuwa inafanyika ya Omo.
Basi anaongea hivyo
Birthday girl.
Na nilikutana na subiri nikwambie.
makusudi ili watu wajue mimi nakaa Mbagala.
Ehe.
Nilikutana na mtu mkubwa pale.
Nani tena?
Nilikutana na MD wa Tanzania, Unilever Tanzania,
We.
We.
Bwana Minja pale. Kwa hiyo tulizungumza tukayajenga mambo mazuri kabisa.
Mambo ya kufua. Oh, muhimu.
Ndio.
Nishakuelewa, nishakuelewa. Kitu cha kufua. Oh, mabaridi.
Ulipata connection?
Basi basi.
Connection ulipata?
Basi sawa, nikwambia asante sana kwa Soft Plus ambao pia watu wapo pamoja na sisi hapa mondani, lakini pia Maznat kwa kutumelesha kila siku ya Mungu, na mthamini ipo Iringa, tukuja kukuambia mambo mengi zaidi kwa sasa, lakini ngoja nikwambie kuhusu Soft Plus ambao ndio taulo ya kike mimi huwa naitumia kila siku, na hii ndio saizi yangu, na hii hapa ile ndogo ile pale itakuwa saizi ya Najma. Humu ndani kuna taulo za kike 8 ambazo ukivaa hizi kuna mwingine anaweza pia ukabakisha kwa sababu inategemea na umri wako unapokwenda na siku zako zinavyoenda.
Ndugu
Lakini pia kuna pant liner 2 humu ndani kwa ajili ya zawadi. Hii imetengenezwa kwa pamba bora, 100% kabisa, pamba kavu ambayo ukivaa wewe hauwezi kupata ule unyevunyevu kwa sababu yenyewe inakuwa inanyonya taslim. Umepata uzuri. Lakini pia kuna layer 8 za ulinzi ambazo zinafanya wewe uepukane na vile vijibakteria bakteria vinavyoweza kukuletea uharara uharara, sijui ufangasi ufangasi, umwasho umwasho. Yaani tupa kule ukiwa umetumia Soft Plus kwa sababu ndiye rafiki wa kweli. Tumia nambari za simu hizi hapa kama unahitaji kuwa wakala. Kama bado hujawa wakala, amka sasa kibiashara zaidi. Tumia 0625 500 700 au 0743 200 200. Hii ndio Soft Plus kabari ya mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaanza na soga yetu ya kwanza. Basi sawa, nataka nitambulishe soga ya kwanza, lakini hii napenda nimpe nafasi nzuri Najma Ponto. Hebu tutambulishie soga yetu ya kwanza.
Maana habari zote ninazo mimi bwana.
Habari unazo?
Leo.
Maana umepanda boti mwenzetu.
Yaani leo watu watashangaa sana hii topic ya leo. Leo bwana, siku zote hapa kwenye Dadaz soga yetu ya kwanza ni current affair.
Ndio.
Current affair ya leo kuna pita pita zangu huko, nikapita kwa Meladayo, kakuta huko visiwani Zanzibar.
Ndio. Niko kwa juzi likizo.
Profesa Mohamed Ilyasi anasema kuwa Zanzibar ndio visiwani kule wanaume ndo wanaotakiwa kwenda sokoni na sio wanawake.
Sasa kabla hujaendelea, nataka nimwambie mtazamaji wa EastAfricaTV kupitia kipindi cha Dadaz, Mohamed Ilyasi ni nani?
Mohamed Ilyasi ni mwanamuziki wa taarabu Za asili.
Ndio.
Yeye ndo amekuwa anasema hili jambo kwamba Zanzibar kwenda sokoni ni jukumu la mwanaume na sio mwanamke. Huo utamaduni upo toka zamani na ina ladha na heshima yake. Amemalizia, wengine wanaamini kumruhusu mwanamke kwenda sokoni inaweza kuchangia kumpoteza akaenda kubebwa. Hilo je, nasemaje? Sasa sisi hapa kwenye Dadaz tunauliza kwenye Dadaz hapa, unadhani jukumu la kwenda sokoni ni la mwanamke au mwanaume? Maoni yako kupitia Instagram yetu Dadaz TV Show, na sisi hapa tunaanza sasa. Mwanne, nianze na wewe, nianze na Mae, maana kuna watu leo kwa mmeipania hii mada.
Oh. Upendavyo, upendavyo.
Basi Mae, nipe yako Mae.
Kwa mimi naona yeyote yule anaweza kwenda sokoni, mwanamke au mwanaume, ila inategemea. Kama mwanamke yuko na kazi, anaweza akaenda mwanaume. Umeona? Na kama mwanamke hana kazi yoyote anaweza akaenda. Sema kwa huku kwetu sisi bwana, mwanaume akionekana kabeba kikapu jamani, anaenda sokoni. Tayari tutasema limbwata, sijui anapelekwa kama punda. Yoyote yule anaweza akaenda sokoni, iwe mwanamke au mwanaume. Kwa mimi.
Mwanne, mbona unamezea mate?
Aya, naimezea mate.
Maana nakumbuka nilipokuambia hii topic ukasema, "Hey, nilikuwa naisubiri, nimeipenda kweli."
Unajua katika tamaduni zetu za Kiafrika imejijengea kwamba hususan Tanzania naizungumzia nyumbani, imejenga kwamba soko lake jiko lake mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke lake jiko, mwanamke ndio analijua soko. Mwanamke ndio akwenda sokoni kwenda kutafuta mahitaji ya chakula. Leo najua mume wangu nikampikie chakula gani ambacho anahitaji. Kama nikampikie wali na mchuzi, basi niende sokoni nikatafute samaki wangu mzuri, nikatafute nazi yangu adhimu ilonona, nije kupika shata shata, nitafute nyanya zangu. Na kuna wale wachuuzi wetu, wateja wetu ambao tuko nao masokoni. Ukienda bwana mwanaume, ukienda pale utawekewa tu fungu lako moja na nini, hamna nyongeza, pengine ukafungiwa ukasepa. Lakini akina sisi tukienda kidogo, ah bwana niongeze bwana, aka mwenzangu aka kwa sio kwa fungu hilo moja, hata nyongeza hakuna, unaweza kaongeza hata fungu zima baada ya kuwekwa nyanya moja.
Niongeze.
Kuna yale mazingira ambayo muuzaji wa kiume pale anapokuwa anauza na wewe mwanamke unapokuwa umeenda pale kudamshi kununua bidhaa, kuna ile bwelele bwelele ambayo tunakuwa tunaipata kwa namna moja ama nyingine. Ndio iko hivyo kwamba Watanzania mwanamke ndio akwenda sokoni, lakini kutokana na tumetofautiana itikadi, tumetofautiana makabila, tumetofautiana desturi. Watu wa pwani katika ukanda wa pwani, hiyo ndio asili yao, kwamba mwanamme huwa ndio anaenda sokoni, mwanamke wewe unakaa nyumbani unaletewa kwamba leo mke wangu napika nini, la mume wangu hichi tupike hichi hichi, ya okay sawa basi mimi ndo mtoaji pesa, basi ngoja niende sokoni vitu nini na nini. Mwanamke atamtajia mume vitu vya kwenda kununua, atakwenda yeye sokoni na kikapu chake atakibeba. Mimi ninaye baba yangu mkubwa anaitwa Mzee Mbuto, yuko Mwananyamala pale, ana asili hiyo ya kwenda sokoni mwenyewe mpaka kesho kutwa.
Na kikapu chake.
Jamani.
Yupo babangu mkwe, sitaki kumtaja, sokoni anakwenda. Yaani watu wa pwani hiyo ndio asili yao kwenda sokoni.
Lakini watu wanasema
Yaani hakuna tatizo kwa kwenda sokoni mtu wa pwani, isipokuwa mtu wa bara, watu wa bara kwenda sokoni ni aghlabu labda awe ameishi katika zile tamaduni na zile desturi, ngoja nene aweze kuiga. Lakini soko lake bwana mwanamke, wewe mwanaume ukienda pale bwana, wapunguze tu wivu. Wapunguze tu wivu. Kama unakuwa una hofu ukienda kule bwana, umeacha nyumbani shilingi 2000, unakuta kuku pale katulia na maia kama sio maini, unajiuliza huyu mwanamke anakatoa wapi?
Katoa wapi?
Huwezi jua pengine katika vunja kibubu ili mume ule vizuri, lakini ina maana kwamba kaongwa kule sokoni.
Au katika kuomba apunguziwe bei.
Yupo mwanamke mwingine ana bajeti zake tunakuwa tunaziweka kwenye kibubu. Leo na kesho mume kakuachia shilingi 2000, 3000, hela ndogo, na cheki kichwa haiwezekani.
Ila watu wa visiwani wanaongoza.
Hebu hapana, ngoja nimpikie mume wangu chakula kizuri. Unavunja kibubu, unaenda sokoni, unashusha mzigo wako pale wa maini, unakuja akija nyumbani, vipi, mbona mimi nimeacha 3000 hapa? Anaanza kuwaza, huyu bwana sokoni huwa naibiwa.
Naibiwa.
Ngoja na mimi nitoe maoni yangu hapa.
Kwa hiyo wapunguze tu hivyo, waende tu sokoni wanawake, nyinyi
Mnisikilize.
Ehe.
pumzikeni majumbani.
Na mada ya kusema.
Aya, toa maoni yako tukusikilize.
Haya, anyways, mimi kwangu, even the Bible says mwanaume ni kichwa cha familia, mwanamke ni msaidizi.
Tunataka tusikilize.
Kwamba atakufanyia msaidizi, Mungu atakufanyia msaidizi, mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo hapo haimaanishi kwamba mwanamke anafanya kila kitu. Mimi kwangu kwenye hii mada, mwanaume pia anaweza akaenda sokoni, ila sio kwamba mwanaume ndo anatakiwa aende sokoni. Anaweza kwenda sokoni pale inapobidi. For example, mwanamke ni mjamzito, Mwanamke ana majukumu mengi, au mna watoto nyumbani wa kuwatizama, hamna dada wa kazi.
Mjamzito wa kujifungua leo kesho hao
Kwani akiwa mjamzito hawezi kutembea?
Mi nasema yani mimi ndo maoni yangu jamani, mbona hivyo, mbona mimi sijaingilia?
Wewe unasema mjamzito unaenda ndio vizuri, ndio mazoezi yale
Mjamzito pia anaweza kutembea.
Mazoezi ndio, lakini kuna muda mwanaume anatakiwa amsaidie.
ili mtoto acheze, arushe mateke.
Mwanaume kuwa kichwa cha familia inamaanisha kichwa cha familia ni sawasawa na mti mwanne.
Inategemea sasa.
Mti una matawi mbalimbali, unaweza ukafanya task nyingi, huku umeshika tunda, huku umeshika jani. Leaf ile si ndio jani, jina Mungu Baba, si ndio jani.
Ndio leaf.
Lakini mwanaume kama yeye ni kichwa cha familia, anaweza akapika, anaweza akamsaidia mke wake kulisha watoto, kuvalisha watoto, kupeleka shule, anaweza akaenda sokoni. Yani mwanaume yuko multiple, anaweza akamsaidia mwanamke. Ila mwanamke ni jukumu lake kama mama na mke kuhakikisha kwamba vitu vya sokoni anaenda anafanya, kama mwanaume ametuma hela au kama amebanwa.
Lakini mwanamke ndio yuko macho kwa.
So mimi kwangu naona kwamba ni makubaliano tu ya nyie wanandoa.
Kwa kweli.
Unaona eh? Unakuta kuna couple zingine, for example good couple ambayo natamani niwataje, Miriam Mauki na Chris. Hawa watu mimi namuonaga Chris, namwitaga baba, anaendaga sokoni anamsaidia Miriam, anamsaidia Miriam kupika, anamsaidia Miriam kufanya kazi za ndani na vitu kadhalika, kama ana nafasi. Kama amebanwa, anatuma hela, Miriam anaenda sokoni. That is how it is, kwa sababu wanasaidiana. Kesho na kesho kutwa, yani you never know, hata mwanamke pia anaweza kukusaidia kwenye kazi zako.
Kusaidiana kweli.
Ni sasa na mwanamke anapokuwa anasaidia kazi za watoto, kwa hiyo yeye mtoto si anakuwa anasaidia homework, yeye ni mama, yeye ni mke. Kwa hiyo majukumu huwa sasa hivi yani kwa hii century 21 hatuangalia na base kwa nani. Mwanne kama mume wako anataka kukusaidia sio tatizo, lakini isiwe basic, of which hawa Zanzibar sio mbaya wao kuona mwanaume anatakiwa aende sokoni, ni
Ila watu wa Zanzibar ujue,
Yaani hiyo ndio utamaduni
sio sokoni tu
ndio tamaduni
wao.
Najma, sio sokoni tu, watu wa Zanzibar.
yao.
Mwanamke hanunui chochote, chochote hanunui, kila kitu mwanamke.
Hatoki yani laki yake sebule na ushungi.
Yaani yeye hatoki.
Ndio maana wanakuwa weupe. Wanakuwa weupe na piko.
Mimi hamna maisha hayo, hapana.
Kwa hiyo hutaki kuwa mweupe.
Kama mwenzangu mimi ninachokushughulika mume wangu. Aya, kwa hiyo yeye akienda huko sokoni haibiwi. Kaenda kila siku akienda kwa nini anambia shika 50,000 ngaiye nyanya hapo na hoho sijui na nini, hoho sijali
Hapo sasa
Maana kuna wauzaji wa kike nao pia
nakuja. Kuna
wenyewe ndo wanaona malezi
kule.
yeye shoga yangu kama swala ni
yale
Kwenye mboga mboga kule kina mama wapo.
kuibiwa. Yaani labda tu niambie kwamba ni tamaduni, lakini kama ni swala la kuibiwa hata mwanaume mwenzangu anaibiwa, anaibiwa vizuri sana.
kabisa. Yaani aise, naenda wote.
Au kama vipi tunaenda wote. Unaona mambo hayo, tunaenda
Mai wewe
Wewe
wote.
umeolewa leo, subiri Najma, mai leo wewe umeolewa.
ndani.
Na mwanaume anakuambia tulia hapo, soko ndio naenda mwenyewe.
Mi hapana.
Utakubali?
Inategemea nitulie, sina kazi muda huo. Kama nina kazi kweli nitaacha aende, lakini sina kazi naomba tu aache niende mimi mwenyewe. Anaweza akaniletea vitu ambavyo sijavitaka.
Tulia wewe, mimi ndo nilokuoa.
Hakuna cha kutulia, afu watu wako Zanzibar wana tabia mbaya, yaani kila kitu. Najma hadi heleni.
Useme tabia mbaya hizo ni wewe useme tabia mbaya hizo ni tamaduni zao.
Ni tabia sio nzuri. Tunamwachia na mwanamke uhuru kidogo.
Wewe hizo ni tamaduni
Hadi hereni
Mwanne tushajua
zao, hizo ni
ndugu yangu
kwa nini
desturi zao.
unanunuliwa.
unatetea, tushajua kwa nini unatetea.
Sikiza nikwambie, hizo ni desturi zao. Usiwaambie watu kwamba ni tabia mbaya, watu wa Zanzibar wana tabia mbaya.
Sio tabia nzuri.
Hizo ni desturi zao. Kwa hiyo wewe hapo ndio ushaambiwa mume ndio nishakuoa, mimi ndio mwenye kauli.
Mwache aseme yeye maoni yake.
Tulia ndani niende sokoni. Unafanya?
Hataki kasema.
Sitaki. Labda kama niwe na kazi, lakini kama sina kazi nitaambiwa la usijali mume wangu, mimi nitaenda tena kwa maneno mazuri. Usijali mume wangu, mimi nitaenda, we pumzika. Naenda mwenyewe sokoni kwa sababu najua ninaweza nikamwachia akanipatia vitu ambavyo sijavitaka, nitakereka, nitapika na fundo hapa hivi.
Basi twende wote.
Twende.
Twende hilo la msingi.
Kwenda wote twende.
Alafu mwana unajua watu wengi wanakuwa wanatumwa wanaume wanavyokuelewa kwamba baba yangu niletee hoho, wanaagizwa, yes sorry.
Wanaagizwa.
Niletee hoho, niletee nyanya, sijui niletee nini baby vimeisha ndani ni sawa nakuletea. Jamani, masozi. Masozi vinakuja vitu vya ajabu pale ndani.
Vinyanya vimenyauka, vikarote vieleweki.
Oho. Hey! Mimi nimekushuhudia dada yangu na kakaangu, tuko wote kwenye gari. Kabla walikuja kunipokea, wanakaa Kigamboni, feri. Wamekuja kunipokea tena newlyweds, yani wanandoa wale wabichi. Wamekaa kwenye gari, kakaangu akasemaje, wewe nyewe kaeni kwenye gari, sisi tunashuka. Walikuwa na kazi zake wawili. Wakashuka, wameenda soko. Hapa kuna soko, sisi huku tunajua tulikaa. Wameenda sokoni, wamerudi. We, dadangu alipanic, unajua kufura? Alifura, yani alifura, yani vitu gani tuna mimi nashuka naenda kuangalia kihoho.
Kimenyoda cha mwaka juzi.
Kihoho hichi hapa, kinyanya hichi hapa.
Alafu pengine kanunua 200.
Kwa kikubwa, yani kikubwa cha msingi na sekondari hapa. Tuko kwenye
Kushirikiana tu.
Kabisa.
utandawazi sasa hivi. Sokoni mimi niache nini niende, mume tulia nyumbani.
Ndio, ndio hivyo.
Ukitaka kujisikia kunisindikiza nisindikize, lakini sio ndio iwe ndio permanent wewe ndio uende sokoni kila siku ya Mungu. Jamani, tupunguze wivu.
Mume wangu nimeona dera fulani anaenda kununua. Nimeona kiatu, tulia mke wangu nitaenda kununua nini? Niache niende mwenyewe, pengine nikakuta vizuri zaidi ya hivyo.
Haki ya Mungu namsema.
Bala, naona watu hapa mna
Balaa tu.
Zanzibar oye!
maoni mengi sana. Sawa sawa sawa.
Wewe tena.
Wanaume wa Zanzibar mpo?
Jamani, mwanne basi maana wewe tushajua mara Dubai, mara Zanzibar, huna hata msimamo.
Wapi Maalim Hassan na kati ya fuoni?
We Mzalamu tu shoga yangu tulia.
Wapi Munir na kati ya nani pale?
Mzalamu tulia jamani, nataka tu ni mapumziko kidogo, lakini kabla hatujaenda Mwanne, naomba uniache.
Kilimani, Kilimani.
Kabla hatujaenda, nataka nikwambie kitu kizuri kutoka The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, mkuu wa chuo hiki ambacho kimesajiliwa na NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka masomo utakaoanza Machi mwaka 2020 katika kozi zifuatazo. Usianze kujiuliza, nakupa kozi hizi: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia za vitendo, kimeweza kutoa wanafunzi wenye uweledi walioweza kujiajiri na kuajiriwa. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi. Usifikiri kwamba ni vitu vya muda mrefu. Kuna ofa ya kozi fupi: computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Kwa kujifunza karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa za kisasa. Kwa maelezo zaidi piga namba simu 0754 864 361 au 0715 075840. Na wanasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa maendeleo ya viwanda.
Twende mapumziko mafupi, tukirudi hapa tunaendelea na soga yetu ya pili. Hii ni Dadaz ya EastAfricaTV.